Watu ambao mnatamani kufunga, aidha ni siku 3, siku 21, siku 90, siku 100. Yes, mimi mwenyewe napenda sana kufunga kwa sababu Biblia inasema kuna vitu ambavyo havitoki bali kwa kufunga na kuomba. Kusoma kwenye Mathayo 17 mstari wa 21. Lakini tunamuona Yesu pia alifunga, tunamuona Danieli alifunga, tunamuona Mtume Paulo alifunga. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao wamefunga kwenye Biblia. Lakini je, ni vitu gani ambavyo unatakiwa usifanye ukiwa ndani ya mfungo au ufanye ukiwa ndani ya mfungo? Na hivi vitu nimejifunza kutoka kwenye Biblia, kutoka kwa Mfalme Dario. Leo tutamuelezea Dario. Kuna wengi sana ambao wamefunga na kuna vitu ambavyo wamefanya, lakini leo tutamuelezea Dario, Mfalme Dario ambaye alifunga baada ya kuona Danieli ametupwa kwenye tundu la simba, baada ya watu kumfanyia figisu, kuona Danieli ni mtu ambaye anamwabudu Mungu, ni mtu ambaye anaenda kwenye njia nzuri. Kwa hiyo wakamchongea kwa mfalme kwamba kauli mbiu itengenezwe kwamba watu wote wao wanainama kwa Mfalme Dario, wasiabudu miungu mingine isipokuwa hivyo. Kwa hiyo Mfalme Dario alivyoona hivyo, kwa sababu alimuona Danieli ni mwenye hekima, akaamua kufunga na kuomba. Je, ni vitu gani sasa alivyokuwa anavifanya? Tusome Biblia yote kwa pamoja. Kusoma kwenye Danieli 6 mstari wa 18 inasema, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga. Vinanda havikuleta mbele yake, usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tuishie tu hapo mstari wa 21. Unaona hapo Biblia inatuambia kwamba Mfalme Dario alivyoona kwamba Danieli ametupwa kwenye tanuri la simba, alienda nyumbani kwake. Unaona, hakwenda labda sijui kwa marafiki wapi, alienda nyumbani kwake. Alafu Biblia inasema alienda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, akafunga, vinanda havikuletwa mbele yake na usingizi wake ukapaa. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijua ukiwa unafunga kutoka kwa Mfalme Dario kwamba unatakiwa ukae nyumbani. Ninaelewa kuna watu ambao mmeajiliwa, kuna watu ambao mna kazi. Kwa hiyo kukaa nyumbani kwenye mfungo inaweza siwe ni kitu ambacho unastahili. Lakini ninapozungumzia nyumbani, ninazungumzia sehemu ambayo ina utulivu, sehemu ambayo ina amani, unaelewa? Ile sehemu ambayo unaona kabisa unaweza ukapata muda mzuri wa kuomba na kufunga. Hata kama ni kazini, tafuta sehemu ambayo ni nzuri ukiwa umefunga, ambayo haiwezi kukuruhusu wewe uanze kugossip, uanze kuongelea watu vibaya, au pengine uanze kusema watu vibaya. Kwa hiyo kaa nyumbani, it means kwamba kaa sehemu yenye utulivu. Kwa nini Dario hakukimbilia kwenye cast, I mean, kwamba kwenye tuseme, kwenye sehemu ambayo anafanyia bunge? Kwa nini hakukimbilia? Alikimbilia nyumbani anapopumzika, kwa sababu aliamini pale hakuna mtu yote ambaye atakayemsumbua, atamsikia Mungu kwa urahisi na atajua maamuzi, ataweza kufanya maamuzi yake kwa urahisi na kuelewa nini ambacho kinafanya ni kinaendelea. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye unatamani kufunga, kaa nyumbani, kaa sehemu yenye utulivu, kaa sehemu ambayo haina kashikashi. Naelewa kuna watu ambao mko na mahusiano, it's fine. Unatakiwa utoe taarifa mapema kwamba mimi sasa hivi nafunga and I don't want any disturbance. Na kuna sisi ambao tumebarikiwa kuwa single, we are very much grateful. Ni muda wako sasa ndio huu wa kutumia vizuri. Kufanya nini? Kufunga. Kaa sehemu yenye utulivu. Kuna watu ambao Mungu hajawapa ajira kwa kipindi hiki, lakini ni kipindi ambacho anawaandaa. Kaa sehemu hiyo. Unaelewa? Kaa sehemu hiyo kwa utulivu ambayo haina kelele. Tulia, sikia sauti ya Mungu. Unaelewa? Sauti ya Roho Mtakatifu ni sauti ambayo inakuja kwa upole sana. Haijai, yani ukiona inakurudia mara nyingi, lakini pia inakuja kwa upole. Haiji kama ile ya Ibilisi ambayo inakuja kwa kasi sana. Ni kwa upole. Kwa hiyo kuisikia sometimes inaweza isiwe rahisi, lakini ni hivyo. Kwa hiyo ili uisikie lazima ukae sehemu ya utulivu au ukae nyumbani. Lakini point yetu ya pili, ukiwa kwenye mfungo, nini ambacho unatakiwa ufanye ni kukesha kuomba. Biblia inasema kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga. Ukeshe uombe. Biblia inasema kwamba, kusoma kwenye Wakolosai 4 mstari wa 2, dumuni katika kuomba, mkikesha pamoja na kushukuru. Kwa hiyo ukiwa kwenye mfungo, kwa sababu Biblia inasema kuna vitu ambavyo havitoki bali kwa kufunga na kuomba, unatakiwa ukeshe kwenye maombi. Yesu alifunga siku 40, ukisoma kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Yesu alikuwa anakesha anaomba. Roho Mtakatifu muda wote alikuwa anamwandaa Yesu kwa ajili ya assignment yake. Kwa hiyo alikuwa anakesha anaomba, na wewe unatakiwa ukeshe ukiomba. Tunamwona Yesu wakati anaenda kusulubiwa, alikesha akiomba. Ukisoma kwenye Mathayo 26 kuanzia mstari wa 40.
Kuendelea. Alikesha akiomba. Alikuwa anamwomba Mungu kwamba kile kifanye nini kimwepuke. Alikuwa halali, alikuwa haendi kupiga story, alikuwa haendi wapi, ila alikesha akiomba. Kwa hiyo watu wengi sana tuko kwenye mfungo tunafikiri kwamba tunaweza tukaendelea na story zetu wakati tupo kwenye mfungo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Jiulize, nini sababu ya wewe kuacha chakula? Nini sababu ya wewe kuacha social media mpaka unaanza kufunga? Kwa hiyo unatakiwa, kuna vitu ambavyo unaona ni luxury, lazima uviache. Na kitu cha tatu ni kwamba kaa kwenye mfungo. Kwa sababu kuna, ndio tunaweza tukakaa nyumbani, tukakesha tukaomba, lakini hatupo kwenye mfungo. Nikimaanisha nini? Kwamba anasa, unaweza kuwa ndio umefunga, unaomba, umekaa nyumbani sehemu yenye utulivu, lakini mawazo yako yanakuwa hayapo kwenye mfungo. Hakuna kitu ambacho unagombana nacho kwenye maisha yangu sasa hivi kama mawazo yangu. Unaelewa? Sometimes naona kabisa kwamba Mungu hapa, I need something in my mind. Kwa sababu katika ibada za sanamu ambazo zimetajwa kwenye Wakolosai 3 mstari wa 5, mojawapo ni mawazo mabaya. Get that from me. Mawazo mabaya ipo pale, kwamba tamaa mbaya. Kwa hiyo ninaposema kaa kwenye mfungo, ninamaanisha kwamba ukikaa kwenye mfungo, kaa kwenye ile hali ya kwamba unatumika. Usianze tena uko kwenye mfungo, mara unakimbilia social media, mara uko YouTube, mara uko wapi. Vitu unavyoangalia haviconnect na kile ambacho unakiombea. Havina connection kabisa. Unafunga kwa ajili ya Mungu akuponye magonjwa, lakini upo kuangalia wale waliokufa kwa ajili ya huo ugonjwa. Hiyo haiendani kabisa. Haiko sawa. Hiyo haiko sawa kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ukae kwenye mfungo. Nimesema cha kwanza ukae nyumbani, cha pili ukeshe ukiomba, lakini cha tatu ukae kwenye mfungo. Unaelewa? Kama unasema sili chakula, hakikisha na ubongo wako pia hauli chakula, kwa sababu usiulishe ubongo wako chakula kibaya, chakula kichafu. Ninaelewa siku hizi social media kila kitu kipo wazi, ushindwe wewe tu. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa, cha nne samahani, ambacho unatakiwa ukijue kwenye kufunga kutoka kwa Mfalme Dario, Biblia inasema hapa hapo kwenye mstari wa 18, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake. Kwamba ukiwa kwenye mfungo achana na anasa. Unaelewa? Achana na anasa, concentrate. Concentrate. Mfalme Dario alikaa nyumbani kwake akakesha akaomba, akaingia kwenye mfungo na akaishi ndani ya mfungo. Unaelewa? Lakini kingine hakutaka anasa, hakutaka vinanda vya kumbembeleza. Kuna watu ambao hawawezi kusoma Biblia mpaka upate msukumo. Yaani kwamba utende dhambi ndio uanze kusoma Biblia. Yaani kwamba usome Biblia siku nzima ushtushwe ndio usome Biblia. Hizo ni anasa, unaelewa? Unatafuta luxury, upo kwenye comfort zone. Hiyo pia ni anasa. Kwa hiyo jiepushe na zile anasa ambazo inaweza kawa labda ni una secular music, inaweza kawa ni movie, nini. Hivyo vitu epuka navyo kabisa. Kwa sababu Biblia inasema yeye aliye juu, aliyetukuka akae milele, anakaa pamoja na mtu ambaye roho yake imefanya nini? Imepondeka na kunyenyekea. Ukisoma kwenye Isaya 57 mstari wa 15. Hapo nimesema tu kuna mstari huo umenyoka vizuri, lakini mimi nimesema niliushika zamani, sasa hivi nimesahau sahau kidogo. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana nimesema hivyo. Kwa hiyo acha anasa, yani usiruhusu kabisa anasa zikakutoa kwenye mstari. Ninaelewa kuna vitu vitamu status wapi, lakini don't do that. Tunamwona Mfalme Dario pamoja na kwamba alikuwa mfalme, lakini hakuruhusu nini anasa, hakuruhusu wamletee sijui hivyo vinanda sijui nini, labda vimbembeleze ndo alale sijui nini, hakuruhusu. Kuna watu ambao mnasema mimi siwezi kulala usiku bila kuangalia movie. Don't do that. Ukiwa kwenye mfungo it means kwamba umejikana. Yesu anasema jikane mwenyewe, ujituke msalaba wako unifuate. Ukisoma kwenye Luka 9 mstari wa 23. Kwa hiyo kama umejikana mwenyewe, hebu acha hizo anasa, kwa sababu kama usipofanya hivyo unakuwa unapoteza muda. Lakini kitu chetu cha tano ni kwamba amka kuomba. Unaelewa? Biblia inasema kwamba hapa inasema vinanda havikuletwa mbele yake na usingizi wake ukampaa. Kwamba huyu alikesha usiku kucha akiomba. Kwamba sasa wewe unawezekana ukashindwa kukesha usiku kucha ukiomba, lakini hakikisha unaamka usiku kuomba. Biblia inasema kwamba kusoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 62 kwamba katikati ya usiku nitaamka kukushukuru. Kwa hiyo mtu ambaye hauwezi kukesha kama Mfalme Dario, lakini unaweza ukaamka usiku, hakikisha unaamka usiku, kwa sababu usiku wa manane ndio usiku mzuri sana wa kuomba. Na leo nasema bwana harusi walimuona wapi? Usiku wa manane. Kwa hiyo amka kuomba usiku. Tunajua wanasema usiku ndio muda ambao sauti ya Mungu unaisikia very much clear. Kwa hiyo amka usiku kuomba. Kwa mtu ambaye unataka niwe nakuamsha usiku, I'm here. Namba yangu iko hapo kwenye YouTube channel yangu. Ukienda huko kwenye Profile hapo utaikuta. Kama unataka neno kuamsha usiku, just call me. Kama una tatizo unataka tuongee, nipigie pia, napatikana muda wote tu. And pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba muamini Mungu. Unaelewa jinsi na namna ya kufunga ni pia nakuwa na imani. Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Marko 9 mstari wa 23. Lakini pia Marko 11 mstari wa 24 inasema yote myaombayo mkiamini atakuwa ya kwenu. Kwa hiyo na wewe kwenye mfungo amini kwamba hayo yote uliyomuomba Mungu anayasikia na anayaona. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unatakiwa uyajue kwa wewe Mkristo ambaye unataka kufunga, ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kufunga na ni vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya na vipi ambavyo hautakiwi kufanya. Kwa hiyo ni hayo tu.